Wakati huu ni wakati mzuri sana, natamani nimlete mbele zako mkurugenzi wa mipango ambaye yuko mahali hapa wa Niko Gospel TV apate kuzungumza mambo machache juu ya hii semina ambayo iko mbele yetu, ilikuwepo mbele yetu bwana. Sasa wakati tushamaliza, lakini aongee mawili matatu kuhusiana na jambo hilo, na mara baada ya hapo ujue mwelekeo wa Niko Gospel TV. Kwa hiyo baki hapo hapo ili tuzungumze mambo haya machache mazuri ya baraka kabisa. Mungu akubariki sana. Naitwa Mchungaji William Segera, mtangazaji wako Yahudi Mweusi. Baki ulipo. Mkurugenzi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Naam kiongozi. Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akubariki kwa ajili ya semina ambayo umeenda kuiandaa.
Amina.
Hao imekuwa ni baraka sana. Naamini.
Sifa kwa Mungu.
Amen. Maana nimekuwa mmoja wa watu ambao natazama mambo yamekuwa bamba moto kabisa.
Amen.
Hebu niambie vijana wameitikiaje na wachungaji pia wanasemaje kuhusiana na habari hizi? Lakini kama wewe ni mratibu mkuu wa semina ya vijana, unaionaje semina hii? Unatamani tufike wapi sasa kama Watanzania kwa mwitikio wa leo? Karibu sana uizungumzie jamii ambayo inakufuatilia sasa hivi kupitia Niko Gospel TV.
Amen. Amen. Kwanza nishukuru chombo chetu cha habari cha Niko Gospel TV kwa jinsi ambavyo mnatoa habari mbalimbali za makanisa na taarifa mbalimbali. Tunashukuru sana. Kwanza niseme nimeshukuru kwa uwepo wenu hapa katika hii semina ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeona chombo kinapiga hatua, kinawafikia watu wengi. Nikijibu swali, kwa kweli semina imekuwa nzuri sana. Na uzuri wa semina hii ni mwitikio kwanza kabla ya vijana ni wachungaji wao. Maana vijana hawa wametoka makanisani na sehemu zingine mbalimbali. Kwa hiyo cha kwanza wachungaji wametambua umuhimu wa semina kwa vijana wa kiume. Vijana wengi wameitikia na tumekuwa na mafundisho mazuri kwa walimu tofauti tofauti, lakini pia hata wachungaji wametoa ushauri. Mtizamo wangu kwa vijana, vijana wana kiu, wana shauku ya kupata mawaidha, kupata mafundisho, na hata pia vijana wamekuwa na hofu sana kulingana na hii shambulio ya matumizi mabaya mitandao ya kijamii, hii mambo hali ya ushoga, yani vuruvurugu. Lakini sema kwa jumla, kwa mafundisho ya leo ni mwanzo, na kwa mwanzo huu tumeweka msingi. Tunaamini tukapowaita awamu ya pili, ya tatu na ya nne kwenye makanisa yao na sehemu mbalimbali wataitikia, maana wameona lengo letu ni jema. Lengo letu ni kuwapa uelewa ili kuchukua tahadhari na mashambulizi mbalimbali. Tunatamani tuwe na taifa ni vijana weledi, vijana walio kamili, vijana ambao ni wachapakazi, ili nchi yetu ipate kusonga mbele.
Amen. Mungu akubariki sana. Umekuwa ni mkurugenzi katika chombo hiki cha Niko Gospel TV. Hebu tuambie, na nimeambiwa kwamba ni moja kati ya waandaaji wa mambo haya. Hebu nipe maono yenu kuhusiana na habari ya kazi hii ambayo mnafikiria. Mnafikiria labda kuwagusa sana vijana au lengo lenu nini hasa ya chombo hiki cha?
Ni kweli nashukuru, mimi ni mmoja wa wakurugenzi katika chombo hiki cha habari cha Niko Gospel TV. Malengo na maono ya Niko Gospel TV ni kuwafikia watu wote kwa ajili ya habari njema za Mungu, lakini pia kuihabarisha jamii kwa habari mbalimbali. Hiyo ndio lengo kuu la Niko Gospel TV. Lakini pia niseme tuna malengo mengi ya kufikia nchi nzima, kufanya ile coverage ya nchi nzima na hata nchi za nje. Lengo watu wapate nuru ya Injili, watu wafikiwe. Kwa hiyo ni mwanzo tu wa matangazo ya Niko Gospel TV. Tunaamini tutakwenda zaidi. Tunaomba pia wadau mbalimbali, marafiki watuunge mkono katika kazi njema, maana kuna mengi mazuri mbeleni yanakuja. Sisi ndio kwa tumeingia kwenye tasnia hii ya habari. Tunachoomba ni kwamba wadau watupokee, na tumeanza kuona kutupokea, kutuunga mkono. Tuko tayari kushirikiana nao na kufanya kazi kwa pamoja ili watu wapate kupata habari, lakini kupata habari njema za ufalme wa Mungu.
Amen. Nakushukuru sana mkurugenzi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante sana. Naamini kwamba kuna mambo mazuri mbele yanakuja.
Amen.
Amen.
Amina.
Asante sana.
Barikiwe sana.
Amen.
Karibu sana. Tuko pamoja.
Asante sana. Asante.
Asante sana.
Mungu akubariki sana mtazamaji wa Niko Gospel TV kwa kuwa makini kufuatilia mambo mbalimbali. Nikuombe tu kwamba endelea kubaki hapo ili kwamba tufike mahala tuweze kufika pamoja. Mimi mtangazaji wako William Segera, Myahudi Mweusi. Mungu amina akubariki, tukutane wakati mwingine.